Wenyeji wa kijiji cha Nakale katika eneo la Turkana Kusini walikuwa na sababu ya kutabasamu, kwani wamerejeshewa zaidi ya mifugo 1000 waliokuwa wameibwa na wezi wa mifugo.
Viongozi wenzetu ambao walikuwa.
Ni mifugo walioibwa kutoka vijiji vya eneo la Turkana Kusini, Mashariki na ya Kati kabla ya mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen kuongoza operesheni ya kuwanasua kwenye bonde la Suguta huko Baragoi siku kadhaa zilizopita.
Wanyama zimechukuliwa mara mingi na hazijarudishwa. Ya pili, watu wamekuwa wakiuliwa mara mingi, hakuna kitu inafanywa. Ya tatu, officers wamekuwa wakiuliwa, hakuna kitu serikali inafanya. Wale wameua serikali hawajakamatwa mpaka saa hizi. Bunduki za serikali siko mikononi ya wakora, baada haijarudishwa.
We are requesting the government to boost the communication in this place, both in the private sector and even if possible, they try to put some communication terms of radios so that when there is a crisis like this, when it takes place, we are able to coordinate issues.
Kulingana na viongozi wa eneo hilo, barabara mbovu pamoja na changamoto za muundo msingi zinafanikisha visa vya wizi wa mifugo. Kwa sasa wenyeji wa Nakale wanafurahia kupata mifugo wao, lakini bado wanatilia shaka usalama wao. Vincent Odur, QTV.